Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia harusi ya Jux pamoja na mke wake Priscilla ambayo ilifanyika pale The Superdome Masaki siku ya jana. Ebana, watu wengi sana wamehudhuria ndoa hiyo, ikiwemo mastaa wakubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia mastaa kutokea mataifa tofauti tofauti. Ebana, tunaweza kusema Jux ana watu kweli kweli. Sasa moja kati ya story ambayo imebeba headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni story ambayo inamuhusisha msanii Diamond Platnumz ebana kufika kwenye harusi hiyo akiwa peke yake. Yani tumekwisha kuzoea kumuona msanii Diamond Platnumz anapoenda katika shughuli kama hizo, basi ni lazima tu ataongozana na msanii Zuchu, lakini kila mmoja alifika kwa wakati wake. Sasa kumekuwa na story tofauti tofauti ambazo watu wamekuwa wakiziongea kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanadai huenda zile story za Diamond Platnumz kumvizia mwigizaji nguli sana huko nchini Nigeria Diana Eneje, huenda story hizo zikawa na ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia katika ndoa ambayo ilifanyika kule Nigeria, msanii Diamond Platnumz alihudhuria hiyo ndoa akiwa peke yake pamoja na marafiki zake wakina Ommy Dimpoz, lakini hakuweza kuhudhuria na Zuchu. Lakini baadaye ilifahamika waziwazi kwamba Zuchu alitamani sana kufika katika ndoa ambayo ilifanyika kule Nigeria, lakini msanii Diamond Platnumz alimwambia kwamba ndege imejaa. Unaweza kuona Diamond Platnumz katika hizi ndoa za Jux ambazo zimefanyika ndani ya mwaka huu bana, ni kama vile alikuwa anamkwepa Zuchu kuhudhuria naye katika hizo ndoa. Sasa watu wengi ukawa wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz katika hizi ndoa za Jux ambazo zimeweza kutuchanganya na watu wa Nigeria, kwa nini amemkwepa Zuchu kwa kiasi kikubwa sana? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea au Diamond anaficha kitu gani? Kwa nini amekuwa anakaa mbali na Zuchu? Tulitarajia siku ya jana katika ndoa ya mwisho ya Jux bana, Diamond Platnumz angehudhuria hii harusi akiwa pamoja na Zuchu, lakini cha kushangaza Zuchu alifika wa kwanza katika ukumbi wa The Superdome Masaki, lakini baadaye msanii Diamond Platnumz alihudhuria akiwa pamoja na D-Voice, msanii wake kutoka katika record label ya WCB, lakini pia S2Kizzy ambaye ni producer wake mkubwa. Sasa kumekuwa na story tofauti tofauti, watu wakiwa wanadai huenda zile story zikawa na ukweli ndani yake bwana. Kwa sababu gani Diamond katika hizi ndoa za Jux amehitaji kukaa peke yake? Ni kama vile alihisi akikaa na Zuchu atabanwa au atajibana, hatakuwa huru kwa ajili tu ya kuangalia warembo, au kuna kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekificha na hakiwezi kuongeleka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo Zuchu alikuwa amekaa katika hiyo ndoa ya Jux bana, watu wengi wakawa wanadai Zuchu alikuwa hana furaha kabisa. Kuna namna fulani hivi kwamba Diamond huenda alimkwepa kuanzia nyumbani, hakutamani kabisa kuhudhuria naye katika hii ndoa ya mwisho ya Jux ambayo ilifanyika pale The Superdome Masaki. Na hiyo ndo story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimsemea msanii Diamond Platnumz kwamba huenda zile story za kumvizia mwanamfilamu au rafiki kipenzi wa Priscilla Diana Eneje wa huko Nigeria zikawa na ukweli ndani yake. Kwa nini katika hizi ndoa za Jux hakutaka kabisa kuwa karibu na msanii Zuchu, licha ya kwamba Diana Eneje katika siku ya jana yeye hakuhudhuria katika hiyo ndoa ya Jux na hatukumuona kabisa, na watu wengi walitamani kumuona, huenda tungeona mengi kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu unaambiwa msanii Diamond tayari alikwisha vutiwa na huyu mwigizaji wa filamu wa huko Nigeria Diana Eneje, na unaambiwa kuna mambo mengi sana yameweza kutokea kati ya Diamond pamoja na huyu mwigizaji wa filamu mkubwa wa huko Nigeria Diana Eneje. Wewe kama shabiki una nini cha kuzungumza au una lipi la kumshauri Zuchu katika hili tukio ambalo limetokea kubwa, lakini Diamond Platnumz ni kama vile aliamua kumkwepa hivi? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.